Baada ya kupita katika nyumba za ibada, masokoni, vituo vya mabasi na maeneo ya mipakani, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira sasa ameingia katika awamu nyingine kwa kuwahamasisha wananchi wa mkoa huu kujitokeza kupima afya zao baada ya yeye kuwa mfano kwa kuanza kupima.
Kipimo hicho tutakavyokichukua hapa tutakisafirisha hadi kifike maabara ya taifa. Kikifika maabara ya taifa, watakapokipokea maabara ya taifa ndio tutahesabu masaa 24 ya kupata majibu. Na majibu yatakapotoka yatafuata taratibu kwamba majibu yakitoka yatatumwa kwenye ngazi za juu za kwa mganga mkuu wa mkoa. Mganga mkuu wa mkoa atashusha kwa ma DMO, DMO husika, na DMO husika ndio atatoa taarifa kwamba kuna shida au hakuna shida.
Maelezo ya mtaalamu kutoka timu ya mkoa wa Kilimanjaro inayoshughulika na zoezi la upimaji wa virusi vya corona yakatoa nafasi kwa sampuli ya kiongozi huyu kuchukuliwa kwa ajili ya kupelekwa maabara ya taifa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya zoezi kukamilika, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira akaeleza kilichomsukuma kufanya vipimo vya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona.
Kwanza nimeangalia kwamba mimi nakutana na watu wengi sana sana. Kwa hiyo ni vizuri mimi mwenyewe niwe salama kwanza, ili wale wanaokuja kwangu kama napata maambukizi nijue kwamba nimepata na sio mimi nimewapelekea. Nimejaribu sana kupunguza idadi ya watu. Ni ngumu sana kwa sababu kama sasa hivi kuna mafuriko, kuna corona, kwenye mafuriko kuna mahitaji mengi mbalimbali na mengi yanaletwa kwangu.
Hamasa ya upimaji wa hiari ili kutambua endapo umeambukizwa virusi vya corona kwa Tanzania bado iko chini. Hapa Dr. Mghwira anatumia nafasi hii kuwaeleza viongozi na wananchi kwa ujumla umuhimu wa kufanya vipimo.
Hiki ni kipimo cha muhimu kwetu kujiridhisha kwamba sisi wenyewe afya zetu ni nzuri na afya za wananchi wetu. Hata kuwashawishi sasa kuambia pimeni haina matatizo ni rahisi, kwa sababu na mimi nimepima. Kila siku nikiwaambia tu wao pimeni pimeni, mimi sipimi. Na mimi mwenyewe najiona jinsi ambavyo mimi nina mwingiliano mkubwa sana na watu kuliko watu wengi labda. Kwa hiyo kwangu ni inakuwa kama ni takwa zito zaidi. Nikaona labda ni vizuri tu kwa kweli nikajicheki mwenyewe kwanza, nikajithibitisha na nikaweza kuhamasisha wananchi bila hofu kwamba kupima ni kuzuri, unajijua, unaendelea na maisha.
Dickson Busagaga, Clouds TV, Kilimanjaro.